Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo kabisa na unaendelea vema popote pale ulipo. Karibu katika ulimwengu wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Yes. Hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Hakika kilio cha Watanzania, wa Kenya, lakini pia na wana Afrika Mashariki na wapenzi wa burudani ni kama kinapata suluhu hivi mara baada ya taharuki iliyokuwa imeibuka kipindi ambacho ndoa ya msanii Alikiba ilipoingia doa. Watu wengi walilalama na kuzungumza mambo mengi sana, huku wengi wakiuliza ni kwa namna gani ndoa hiyo inaweza ikanusulika. Ni wazi kwamba watu wengi hawakuwa tayari kuona watu hawa wakitengana, hususan kwamba ni ndoa ambayo ilikuwa inavutia watu wengi na ilikuwa inatengeneza furaha kubwa sana kwa mashabiki wao. Sasa ni kama njia za kuinusuru ndoa hii tayari imeshaanza kuonekana, maana kuna usemi unaosema amani ya ndoa ni wanandoa wenyewe. Ndoa ni moja kati ya kitengo cha furaha na amani isiyo na mfano katika maisha ya mwanadamu, kama utakuwa na mwelewano mzuri sana kati ya wanandoa husika, yaani baina ya mume au mke. Lakini ndoa ni sehemu yenye ugumu, mateso na uchungu usio na chembe ya matamanio, amani ikikosekana baina ya wahusika. Kila mtu ana utofauti wake na mapungufu yake binafsi pia. Kupitia mapungufu hayo ndipo tunapokuja kupata watu wenye ugumu kuishi nao ama kuchangamana nao au kushirikiana nao vile vile katika jamii. Lakini naomba nikukumbushe kitu kimoja, ndugu mpenzi mtazamaji, kwamba hakuna mtu mgumu katika jamii, bali tunaishi na watu wenye ugumu ama magumu ndani yao. Nadhani hutashindwa kunielewa hapa. Ninachomaanisha ni kwamba si kwamba ni vigumu kumbadilisha mtu au kwamba mtu ni mgumu kubadilika au si rahisi kumbadilisha mtu katika jamii husika. Hapana, ila tunaishi na watu ambao tayari wameshajivika viburi na ugumu wa kubadilika toka ndani ya nafsi yao. Mtu akiwa tayari kubadilika toka ndani ya moyo wake ni rahisi kuibadilisha, na ndoa inaweza ikanusurika kirahisi zaidi ya Alikiba ikiwa kila mmoja wao atakuwa tayari kubadilika toka ndani. Ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, kinachomfanya mtu kuitwa mgumu si yeye, bali ni vitu vilivyomo ndani yake. Yaweza kuwa tabia, maneno ama matendo yake mwenyewe. Hivyo basi kitu cha msingi ni kuangalia zaidi kitu gani ambacho kinamfanya rafiki yako awe kama alivyo ama aonekane mgumu. Pia ni kuangalia mume wako au mke wako kwa nini yuko hivyo, kisha shughulikia eneo hilo. Vivyo hivyo kwa wanandoa, jambo la msingi ni kutambua madhaifu ya mwenza wako. Ukijua madhaifu ya mtu unaishi naye kisha kuyashughulikia, itakusaidia zaidi kuishi katika mazingira ambayo ni ya furaha na unaweza ukahisi ndoa ni paradiso ndogo. Kama nilivyotanguliza kusema, kila mmoja wetu ana utofauti, ana kitu kinachomtofautisha na mtu mwingine. Hivyo basi hatuna budi kuchukuliana na kulingana na madhaifu yetu, kwa sababu kila mmoja ana madhaifu yake na hatuwezi tukafanana hata siku moja. Hata tukifanana hatuwezi tukawa sawa sawia. Kunaweza kuwa na mlinganifu kidogo, lakini mwisho wa siku ikawa na utofauti mkubwa sana. Kinachoua ndoa nyingi sana ni wanandoa wenyewe kutafuta msaada kwa watu wasiofahamu ndoa yao na kudhani kwamba watu walioko nje ndio salama ya ndoa yao. Tambua kwamba hakuna mtu mwenye nafasi na anayepaswa kujua vyema zaidi ya mwenza wako. Kujishusha hakumpunguzii mtu kitu katika maisha na hakuwezi kumfanya adharaulike katika maisha ya ndoa au hata familia kwa ujumla, lakini kunamuongezea amani na furaha katika familia yake. Moja kati ya vitu ambavyo watu wengi wanamlaumu mke wa Alikiba pamoja na kumheshimu sana katika kipindi kingi cha nyuma ni kama alitafuta msaada katika mitandao ya kijamii. Mara baada ya kutaka kudai taraka, hakuna mtu ambaye aliunga mkono swala hili, kwa sababu ni watu ambao kwa namna moja ama nyingine walipendeza kuwa pamoja.
Lakini pindi utofauti wowote unapojitokeza baina yenu katika ndoa, mtu pekee anayetakiwa kuutafuta suluhu na kuharibu kabisa huo utofauti ni wewe mwenyewe. Kama ni mume, tafuta suluhu, lakini kama ni mke pia tafuta suluhu. Kaa chini, zungumza na mwenza wako, ninyi pekee ndio watu wenye kujua tofauti zenu vyema. Ikishindikana hapo, mshirikisheni Mungu pekee, ndiye mwenye uamuzi wa mwisho na sahihi na si vinginevyo. Na ndio maana nilipenda sana ujumbe wa Yogo aliokuwa amemwandikia Ali Salehe Kiba kwamba katika kipindi hiki hakuna mwanadamu yeyote anayeweza kutufariji zaidi ya Mungu mwenyewe. Ali Salehe Kiba, popote ulipo, na kuomba umfanye mke kuwa rafiki yako kipenzi. Hakika utakuwa baba bora sana wa familia yako, na yeye atakuwa mama bora wa familia kwa ujumla na jamii pia. Vivyo hivyo Bi Amina, mfanye mume wako Ali Salehe Kiba kuwa rafiki yako kipenzi wa kujivunia, utakayemshirikisha siri zako nyingi zenye kuumiza, kukufurahisha, lakini pia kukutia moyo. Utamfanya awe baba bora kabisa wa familia yako na jamii kwa ujumla, lakini pia na wewe mwenyewe kuwa mama bora zaidi. Ni kama suluhu inapatikana kwa sababu hakukuwa na mtu yeyote mwenye utayari wa kuona mkitengana. Tunazungumzia mama wa taifa. Ni mama ambaye anasikiliza vilio vya watu wengi sana. Ni mama ambaye hasingependa kuona mtu yeyote ambaye kwa namna moja ama nyingine anachangia pato la taifa lake akiangamia, akiharibikiwa na akiteseka ili hali yeye yupo. Lakini kwa nini yote haya yafike huko ili hali tuna uwezo wa kuyathibiti na kuyaondoa sisi wenyewe? Mwijaku alizungumza kitu kimoja logic sana kwamba moja kati ya vitu ambavyo anavizingatia saizi ni kumuomba sana Alikiba asitoe talaka, kwa sababu Bi Amina ni moja kati ya wanawake ambao kiuhalisia walipendwa sana Tanzania na wanaendelea kupendwa, na ndio maana uamuzi wake umekuja kuwaumiza wengi sana, huku wengi wakitamani hawa watu wasiachane. Lakini bado wanasaikolojia wanasema hatutaki kufanya vitu kwa kuwafurahisha watu. Bi Amina mwenyewe aliandika katika ukurasa wake wa Instagram kwamba asilimia kubwa, hofu kubwa ya watu wengi wanaojiona wako sahihi muda mwingi ni kuexpose ama ni kuyatoa nje madhaifu yao. Hakuna kitu wanachokiogopa hasa superstars kama kuelezea vile ambavyo ni ukatili wanaofanya, vile ambavyo wanaishi tofauti na jamii inavyowatizama, vile ambavyo tunawachukulia kumbe wako tofauti. Ni wazi kwamba miongoni mwa watu ambao hawatokupa nafasi ya kuzungumzia maisha yake hata ukitaka kujua ni Ali Salehe Kiba. Na ndiyo maana ujumbe aliomwandikia mwanaye ulikuwa ni mzito sana, uliowashtua watu wengi mno, kiasi kwamba wengi wakajua Ali Kiba anaenda kutoa talaka. Lakini ukweli ni kwamba yeye si kwamba anapenda atoe talaka, na sidhani kama atakuwa tayari. Alimwandikia mwanaye Kian kwamba akue, lakini kamwe asimsahau. Hii ilikuwa ni hali ya kujihami ambayo kila baba yoyote anaweza kawa na utayari wa kumwambia mwanaye. Alikiba anajua mwanaye atakuwa karibu zaidi na mama yake, hivyo anaweza akalishwa mabaya mengi sana baba yake kuliko mama yake, na hapa ndipo tunapokuja kuchukia wazazi wetu. Hii ni sehemu muhimu sana kwa wazazi kujifunza kwamba hata kama tunakosana sisi, hakuna haja ya kumfanya mtoto ahusike katika ugomvi wetu. Mbaya zaidi kwa watoto wa kiume, hata umwambie ubaya wa baba yake, bado akikua atahitaji tu kumuona kwamba ni mfahamu basi, hata kama ni baba. Lakini kwa wao itakuwa ni tofauti zaidi, kwa sababu kadri wanavyozidi kukua wanazidi kujulishwa kwamba baba yenu ni fulani, Ali Salehe Kiba ni msanii mkubwa zaidi, ama alikuwa msanii mkubwa zaidi, kama Mungu anaweza kafanya maamuzi yake hapo baadaye. Yote hatuyaombei, kikubwa tunaomba familia irudi pamoja. Na kweli katika kikao hiki naamini Ali Salehe Kiba pamoja na familia yake kwa ujumla watamrejesha Bi Amina nyumbani na kutotoa taraka. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji wangu kutoka Kenya, Tanzania, United States of America, Kinshasa pamoja na Mozambique?
Acha comment yako hapo nami nitapita nayo moja kwa moja. Simaanishi raia na ndugu zangu wa nchi zingine siwafahamu wala sitambui mchango wenu, la hasha, ila hizi ni baadhi ya nchi ambazo ndizo tumekuwa jirani nao sana, wakiongozwa na Kenya, Tanzania inafuatia, United States ni ya tatu, Mozambique ya nne na tano ni Congo Kinshasa. Nashukuru sana ndugu zangu kwa kuzidi kuwa pamoja nasi sambamba katika kila siku, kila wakati, mnatufanya kuwa bora na kuwaletea kitu kilichokuwa bora zaidi, maana Hatua TV with you everywhere. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kama bado hujawa mwanafamilia, kuturn on notification au kubonyeza alama ya kengele, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo, maana Hatua TV tuko nawe popote pale ulipo. Asante na kwa heri kwa muda.